Katika kile kinachoonekana kama mabadiliko makubwa katika uwezo wa ulinzi wa anga wa Iran, ripoti kutoka vyombo vya habari vya ndani zimethibitisha kuwa mfumo wa kisasa wa ulinzi wa anga wa Urusi S-400 umefika nchini humo kwa ajili ya majaribio ya kijeshi katika mazingira halisi ya vita karibu na jiji la Isfahan. Majaribio hayo yalijumuisha vipengele muhimu vya mfumo huo: rada ya upatikanaji, rada ya kushambulia, kitengo cha amri na udhibiti, pamoja na mizinga ya makombora ya ardhini kwa hewa, surface to air missiles, iliyowekwa kwenye magari ya kijeshi. Hata hivyo, bado haijathibitishwa iwapo Iran imenunua rasmi mfumo huu wa S-400 au ikiwa Urusi imeutuma nchini humo kwa lengo la kuonesha uwezo wake wa kuuza mfumo huo. Maafisa wa Iran hapo awali walisisitiza kuwa hawana haja ya kununua S-400 kwa kuwa mfumo wao wa kitaifa Bavar 373 una uwezo unaokaribiana na S-400. Hata hivyo, ukosefu wa uzoefu mpana wa Iran katika maendeleo ya teknolojia ya kisasa na changamoto za kiufundi zimeibua mashaka juu ya madai hayo. Ripoti kutoka kwa maafisa wa ulinzi wa Iran zinasema kuwa Bavar 373 ndio uliohusika katika kuangusha ndege nne aina ya F-35 za Israel katika mapambano ya Juni mwaka huu. Hii ikiwa kweli huenda ni ushahidi wa uwezo wake mkubwa, lakini mashaka bado yanatawala kuhusu uwezo wake dhidi ya mashambulizi ya kisasa ya pande hasimu. Sababu kuu zinazofanya Iran igeukie S-400 ni pamoja na hitilafu au udhaifu wa Bavar 373, mahitaji ya haraka ya kuimarisha ulinzi wa anga, kuchelewa kwa utengenezaji wa mifumo ya ndani, pamoja na mashinikizo kutoka mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani na Israel. Kama kweli Iran imeamua kununua S-400, kuna uwezekano mkubwa kwamba mfumo huo ulioko nchini kwa sasa unaendeshwa na wanajeshi wa Urusi kwa kuwa muda haujatosha kufundisha vikosi vya Iran. Hata hivyo, uzoefu wa Iran na mfumo wa zamani wa S-300 unaweza kufanya mafunzo mapya yaendeshwe kwa haraka zaidi. Katika ripoti nyingine za hivi karibuni zinasema kuwa China imetuma mifumo ya ulinzi wa anga nchini Iran inayoaminika kuwa ni HQ-9B ambayo ina uwezo sawa na S-400. Hii inafanana kabisa na mbinu ya Algeria ambayo imechagua kutumia mifumo yote miwili kwa nyakati tofauti ili kuongeza ufanisi wa ulinzi wa anga. Ikiwa Iran itanunua S-400 kutoka Urusi na HQ-9B kutoka China, nchi hiyo bado inakabiliwa na changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ndege za kivita za kisasa kama Su-35, F-15 au J-10 kutoka China, kutokuwa na mfumo wa hali ya juu wa onyo la mapema angani na uwezo mdogo wa mashambulizi ya mbali. Bila uthibitisho rasmi wa makubaliano ya ununuzi, kuna uwezekano mkubwa kuwa Urusi imeleta mfumo huu Iran kwa lengo la kuuonyesha tu. Hii si ajabu hasa wakati huu ambapo Urusi inaongeza uzalishaji wake wa S-400, lakini bado inakumbwa na changamoto za kutosheleza maagizo kutoka India na washirika wengine kutokana na vita dhidi ya Ukraine.